Ladies and gentlemen, karibuni kwenye Pepa Toku na mimi mchambuzi wako Frank Matthew. Uhali gani Tanita, umeamkaje ama umeamshwaje siku ya leo? Kumbuka tulipo na gazeti la Mwananchi, Habari Leo, Nipashe, Uhuru pamoja na Mwanaspoti. Moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi, habari ya kwanza. Wadau wataka bajeti zaidi kwa maabara shule za umma nchini. Bajeti za nini ujiulize hapo? Ni za kununua test tube. Bajeti kwa ajili ya vyura. Sasa hapo ni waombe tu serikali kwenye upande wa vyura, sasa hivi ni msimu wa mvua. Mnaonaje mkatuma ile kamati ya bajeti ya maabara za shule kwenda kukamata vyura kwenye bonde la mto Msimbazi, kwa sababu pita pata kwa hiyo vyura hao watatumika kwa ajili ya practical mbalimbali ikiwemo ile practical 4 ya form 4 ya mwaka huu ambao tutakuwa tumepunguza hiyo budget. Naombeni 10% basi kwa kutoa hilo wazo. Lakini kuna vitu vingine vya maabara hata sijajua kama mimi vimenisaidia mimi binafsi, si kwamba zinasema vibaya. Don't eat anything in the laboratory without permission. Imenisaidia nini? Don't talk in the laboratory without technician allowance. Don't speak in the laboratory without permission. Kwa ukienda kwenye kampuni kuuliza, "Wewe umesomea nini?" "Nimesomea maabara." Hebu tupe experience yako, unaanza kutoa manondo sasa. Don't eat in the laboratory without permission. Don't speak in the laboratory without permission. Hapo ndo nataka wakuajiri. Aya, test tube. Laboratory apparatus. Don't touch it. Habari ya pili, vijana 3,600, 3,976. Ni dhani ni 3,600, kumbe ikigeuzwa hii tisa inaweza ikawa sita. Waomba mitaji CRDB kukuza biashara zao. Ile habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 19. Naomba mitaji CRDB, najua wanatoa mpangilio ni ule ule tu wa kuomba mkopo. No, umeshindwa kuomba mkopo, omba hata mndoo. Kwa sababu taratibu za mkopo zinafanya kuna nida. Wewe pengine hata line yako imesajiliwa unaitwa Shabani, lakini jina lako uliosajiliwa kwenye line yako hapo unaitwa Mwajuma. Unaendeleaje Mwajuma? Mwajuma mwenyewe ameolewa, yupo na njilinji huko. Line ikipotea inabidi umtafute. Sasa Mwajuma, njoo nisaidie ku renew line. Haujafuata hata compliance yoyote ile. Itakula kwako. CRDB tunashukuru sana, tupige mikopo. Na mkiona mnashindwa hata kuwatambua wao kwenye issue za mikopo, nitafuteni hata mimi mtawawakilisha. Si mikopo mnatuma kwenye akaunti yangu, kwani mimi sina akaunti ya CRDB? Habari ya tatu katika gazeti la Mwananchi, JPM, hayati John Pombe Magufuli, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye alitutoka mnamo tarehe 17 Machi 2021, ameacha darasa la uongozi. Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Emmanuel Nchimbi akiweka shada la maua, tunaona hapa katika kaburi la hayati JPM ambapo ilifanyika maadhimisho ya tangu kutuondokea mpendo wetu Mheshimiwa hayati Magufuli, na tunazidi kumwombea roho yake ilazwe mahali pema peponi, amina. Hilo lilikuwa ni gazeti la Mwananchi. Moja kwa moja tugeukie katika gazeti la Nipashe. Nipashe limekuja na habari gani siku ya leo? Habari ya kwanza, serikali tumebakiza hatua moja kuanza kuunda katiba mpya. Hatua moja, na ukitaka ujue ni hatua gani, ukurasa wa 3 katika gazeti la Nipashe. Ningeomba serikali kwenye hatua hii ambao mnaendea kwenye upande wa katiba mpya, naomba kwenye katiba mpya muongeze Pepa Toku iwepo kwamba kila Mtanzania anapoamka asubuhi hakikisha amesikiliza Pepa Toku, ameitazama kupitia mitandao mbalimbali na karibu karibu. Sasa siri apate habari, kwani si kila Mtanzania ana haki ya kupata habari. Hiyo haki ya kupata habari namna gani anapata hiyo habari? Ni kupitia Pepa Toku kwenye katiba mpya. Na mimi pia mtuongeze mimi na timu yangu kwenye posho. Naanza kuongelea mambo ya hela, unataka uvutie kwako. Unavutia kwangu, imekuwa umeme. Hilo ni gazeti la Nipashe, na habari nyingine katika gazeti la Nipashe nasema magumu yatesayo wajane katika jamii ni safari ya machungu na mapambano, mirathi yageuka chanzo cha vifo na mateso, wengine wauawa na kujinyonga.
Magumu ambayo wanapataga wajane. Unakuta sasa mjane mwingine ni pisi kali mjane unakuta bado ni mzuri, mume wake bahati mbaya, maskini ya Mungu amemtoka mapema, na binti ya watu anataka aendelee kuolewa, aendelee kula raha, wapate matunzo ya mume. Unakuta sasa mume wakati anaondoka alimwambia wewe, ole wako olewe na mtu yoyote kwa anahofia akiolewa kwamba mume atatokea. Nikwambie tu, naomba mimi nihusike kwenye hilo swala. Tusiwatesi wajane, kwani mtu akiwa na mtoto ndo afai kuolewa? Ah, nachoka mimi. Na tunafanyaje sasa haya mambo? Maisha lazima yaendelee. Kuta mjane wa watu pale yupo na mali zake anaogopa, yule mume wake sie nikawa nimemwafu mume wake akanitokea usiku. Akitokea si unamuomba password za M-Pesa. Pengine alikufa hatujui password zake. Hiyo ni gazeti la Nipashe na habari nyingine katika gazeti la Nipashe, mwenyekiti kijiji mbaroni kwa sababu gani? Ujauzito wa mwanafunzi. Mheshimiwa mwenyekiti, ilikuwaje? Ulitaka umsaidie mtoto homework? Eti mwenyekiti wa kijiji uliwaambia kuanzia leo mimi kama mwenyekiti nataka nikague madaftari yote ya wanafunzi wanaoenda shule, nione wameenda shule au hawajaenda. Shwa, kwenye ukaguzi umekagua mpaka mwili. Shwa, mwanafunzi mimba. Mwenyekiti, naomba uwajibishwe. Miaka 30 sio mingi, vumilia huko kwa sababu uliyataka mwenyewe. Mheshimiwa mwenyekiti, naomba ukawe mwenyekiti kwenye upande wa kule magereza, kuna watu wanakusubiri kule, ukawe mwenyekiti wao. Na tuadibie wanafunzi wakati sitegemea anaweza akawa marais wa baadaye au akawa mawaziri wa baadaye. Hilo ni gazeti la Nipashe. Naomba nigeukie katika gazeti la Uhuru. Uhuru, habari ya kwanza inasemaje? Adaiwa kutishia kumuua mama yake kwa kisu. Jamani, bi mkubwa unamtishia bi mkubwa kumuua kwa kisu eh? Bi mkubwa ambaye mara nyingi hata tukimkopesha, unajua kabisa ukimkopesha bi mkubwa hela irudi kwa sababu bi mkubwa anakuambia mwanangu, una shilingi 5,000 hapo nitakurudishia jioni. Ya subutu, baadaye unamfuata unamwambia mama, samahani, naomba ile 5,000 niliyokuazima. Anakuambia wewe, kama hujakaa tumboni kwangu miezi 9 dai hiyo 5,000. Unabaki hapo unaambia imeenda hiyo. Ila wazazi tunafanyaje sasa? Mzee anaweza kakupambania hapo, baadaye unasema nani kama mama, nani kama mama. Huyu ambaye amedaiwa kumtishia kumuua mama yake kwa kisu, tafadhali ningeomba afikishwe hapa kwenye studio za BlackPaida ambao tunarekodia Pepa Toku, achapwe bakora 7 ili baada ya hapo akahukumiwa kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama tu mama yake amemtishia kisu, je, mpenzi wake atamtishia nini kama sio tembo au kumpeleka mbugani akaliwe na simba? Naam, katika habari picha, alama tatu kumwenzi mheshimiwa hayati JPM. Na tunaona hapa na habari picha tukiona waheshimiwa viongozi mbalimbali wakiwa katika kaburi la hayati JPM wakiweka mashada mbalimbali katika kumbukizi ya kumwenzi hayati JPM. Naam. Hilo ni gazeti la Uhuru. Tukimaliza katika siku ya leo, tugeukie katika gazeti la Mwanaspoti katika habari za michezo na burudani. Katika habari za michezo na burudani, tunaanza na gazeti la Mwanaspoti. Tatizo ni hili, msikie kocha Pedro asema tatizo ni hili. Tatizo ni nini sasa? Mbona mmeanza kujitetea kabla mechi ya TRA? Au mnahofia kwamba TRA wataanza kukusanya kodi kabla ya kucheza? Tutafanyaje sasa? Ligi Kuu Bara, saa 10 jioni uwanja wa Sheikh Amri Abeid ambapo iliahirishwa ile mechi ya TRA pamoja na Simba, leo kinapigwa kati ya TRA pamoja na Young Africans, ambapo Young Africans ina majeruhi, tunamwona Mzize, Jobu hapa tunamwona nani hapa, wapo na majeruhi, lakini haimaanishi kwa sababu Yanga walisema wana kikosi kipana na hicho kikosi kipana tunategemea kukiona leo, lakini kazi ipo leo Jumatano katika mechi zile za UEFA Champions League. Tumeona Arsenal tayari ameshafuzu pamoja na Real Madrid yashamkunguta Man City. Tunafanyaje sasa hapo? Chelsea naye amechezea goli 3 akiwa kwake akikutana pale na PSG siku ya jana, lakini siku ya leo ni Barcelona, ni Newcastle, Bayer Leverkusen, Bayern Munich na Bayern ile timu za Ulaya si wangesema tu na Mungu mpaka nashindwa kuzitamka. Bayern Munchen, Bayern Munchen pamoja na Atalanta, majina mengine, Tottenham pamoja na Atletico Madrid. Usikose siku ya leo kuangalia hizi mechi kabambe za UEFA Champions League. TRA Yanga vita ya mbinu. Hapo TRA watakuwa wanaongoza kwa vita ya mbinu ya kukusanya kodi, huku Yanga wakija na mbinu zingine kwa ajili ya kuona namna gani wanapata pointi 3 baada ya kukosa zile pointi 2. Lakini habari ya mwisho kabisa, Hashim akabidhiwa ofisi. Hashim Thabiti akabidhiwa ofisi, ahidi mema kikapu, huyu rais wa shirikisho la mpira wa kikapu nchini Hashim Thabiti, na tunaona urefu wake huu ni mrefu mrefu sana, na huyu urefu wake unasaidia katika maono kama viongozi aone mbali sana. Kumbuka tu ulikuwa na mimi mchambuzi wa magazeti ya siku ya leo Frank Matthew, na tukimaliza na gazeti za michezo na burudani katika gazeti la Mwananchi, Irani yataka mechi zake zihamishwe. Je, Irani imetaka mechi zihamishwe zipeleke wapi? Jipatie gazeti la Mwananchi, pengine kwenye zile rocket wanazozibutua au wanataka mechi zote zichezeke Irani badala ya kule Marekani, ili mambo ya mabomu yawe rahisi. Wewe ukimkaba tu na kurudishia bomu la mkono. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment. Hii ni Pepa Toku na mimi mchambuzi wako Frank Matthew, nyuma ya kamera yuko Mas.